اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونهجر ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، sifa njema ni zake Allah subhanahu, na swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye hakuna la kheri ila ametufundisha na kutujuza, na hakuna la shari isipokuwa ametutahadharisha na kutukanya. Tarakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ayuha almuslimun ibadallah, قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: خسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فصلى بالناس ثم خطب في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii niliyoanza nayo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ni mfano mmoja wa maudhuu ambayo tutaizungumzia katika Ijumaa ya leo. Hadithuna al-yawm an ibadatin tadfa'u al-bala. Leo mazungumzo yetu ni kuzitaja baadhi ya ibada ambazo ni sababu ya mja kuondoshewa majanga na matatizo. Asbabun yudfa'u biha au ibadatun yudfa'u biha albala, ibada ambazo mja akizifanya kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni sababu ya Allah kumuondolea matatizo aliyonayo na shida zinazomkabili. Hadithi hii inayosimuliwa na Nana Aisha radhiyallahu anha, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam dhakara jumlatan min alibadat, ametaja orodha ya ibada.
Ambazo ni katika ibada ambazo mja akizifanya Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea matatizo, atamuondolea balaa, atamuondolea majanga aliyonayo. Anasema Nana Aisha radhiallahu anha, lilikamatwa jua zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lilikamatwa jua zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii hadithi nimeanza nayo kwa maksudi, kwa habari ambazo zimeenea tangu juzi kwenye mitandao ya kijamii. Sijui ukweli wake na uongo wake, Allahu a'lam. Lakini muktadha wa habari hizi ni kwamba leo panatarajiwa kwa mujibu wa wataalamu wa anga kwamba huenda mwezi ukashikwa. Huu ni utabiri. Inawezekana likatokea hili na inawezekana pia lisitokee. Lakini yale ambayo tunatakiwa tujifunze, kama litatokea hili la leo au litatokea siku nyingine yoyote, haya mambo ndugu zangu katika iman, kushikwa kwa jua au kwa mwezi si tafrija, wala si kitu cha kufurahia, wala si kitu cha kuandika historia kwamba na sisi mwaka fulani alhamdulillah jua lilikamatwa, mwezi ulikamatwa na Watanzania wakatoka kwa idadi kubwa sana kushuhudia tukio hili la ajabu. La, hadha laysa bilmurad, hili si lengo la haya mambo kutokea. Kwa hiyo tuisikilize vizuri hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha. Anasema baada ya jua kukamatwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fasalla binnas, Bwana Mtume akawasalisha watu salat al-kusuf. Kwa hiyo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa alifikirie na alifanye panapotokea kusufu shams au khusufu al-qamar ni kukimbilia kwenye sala. Fasalla binnas, Bwana Mtume akawasalisha watu. Thumma khataba fi nnas, kisha akawatolea hutuba. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah na akamsifia, kisha akasema yafuatayo: inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah. La yankhasifani limauti ahadin wala lihayati, jua na mwezi hakuna ambacho kinaweza kushikwa eti kwa sababu fulani kafa au kwa sababu fulani kazaliwa. La, jua na mwezi kushikwa kwake hakuna mahusiano ya kuzaliwa kwa mheshimiwa fulani au kufariki kwa mheshimiwa fulani. Kwa hiyo maelekezo ni yapi ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, fa idha raaitum dhalik, mtakapoona hili limetokea la kushikwa kwa jua au kwa mwezi, fadhkurullah, mtajeni Allah subhana, wakabbiru, na mtukuzeni Allah subhana, wasallu watasaddaqu, na swalini, lakini vile vile toeni sadaka. Qala al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullah fima naqala anil allamati at-Tibi alayhi rahmatullah. Al-Hafidh Ibn Hajar anatuelezea maneno aliyoyanukuu kutoka kwa mwanachuoni At-Tibi, anasema umiru bistidfa'i al-bala bidhikri was-salati wad-du'ai was-sadaqa. Katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anawaamrisha Waislamu wafanye mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kuondolewa balaa, kama vile kumtaja Allah, kuswali, kutoa sadaka. Kwa hiyo hadithi hii imekusana jumla ya ibada ambazo mtu akizizingatia itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuondolea matatizo yake. Lakini hebu tuzitaje hizi ibada moja baada ya nyingine. Alula, ibada ya kwanza ala sabili almithal, as-sala, ni kuswali. Swala ni katika ibada ambazo ni sababu kubwa sana ya kumuondolea mwenye matatizo matatizo yake. Katika riwaya hii hii ambayo inazungumzia kusufu shamsi iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwenye riwaya nyingine anasema alayhi salatu wassalam, fa idha ra'aytum dhalika fasallu hatta yufarrija Allahu ankum, itakapotokea jua limeshikwa ama mwezi umeshikwa, haya ni matatizo, hii ni balaa, Huu huenda ikawa ni mwanzo wa kuja adhabu ya Allah subhanahu, kama alivyosema baadhi ya wanachuoni akiwemo al-Imamu an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Tutaona wakati anasherehesha hadithi hii. Anasema alayhi salatu wassalam, fa idha raitum dhalika, mtakapoona hilo limetokea, fasallu, swalini, kimbilieni katika swala, hata yufarrija Allahu ankum, na endeleeni kuswali mpaka Allah awafariji, mpaka Allah auachie mwezi ama aliachie jua. Qala al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema katika kuifasiri na kuelezea maana ya hadithi hii, ai maana yake badiru bisalati, fanyeni haraka kuikimbilia swala, wa asri'u ilaiha, na ikimbilieni swala, hatta yuzila Allahu hadha al-arida alladhi yukhafu kaunahu muqaddimata adhab. Ikimbilieni swala, endeleeni kuswali swala ya kushikwa kwa mwezi au kushikwa kwa jua mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee hilo jambo ambalo linachelewa, huenda likawa ni utangulizi wa adhabu, huenda likawa ni utangulizi wa adhabu, huenda likawa ni utangulizi wa adhabu. Kwa hiyo inapotokea khusuful qamar au kusufu shams, Muislamu unatakiwa ukimbilie sana kwenye ibada. Na miongoni mwa ibada tulizoelekezwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-sala. Lakini haya tumeyataja kuonyesha kwamba as-sala ni miongoni mwa ibada ambazo zinaondoa matatizo ya mja. Bali kuna hadithi mbili ambazo ni mifano mizuri, zote zipo ndani ya Sahihi al-Bukhari, zinasimuliwa na sahaba mmoja Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya kwanza anasema Abu Huraira, na hii hadithi ni ndefu lakini nitaieleza kwa mukhtasar. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, lam yatakallam, akinukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hakuna walioongea utotoni isipokuwa watoto watatu. Akasema wa kwanza ni Isa mwana wa Maryam, wa pili ni sahibu Juraij, ni yule kijana anayenasibishwa na Juraij. Anasema wakana Juraij rajulan min bani Israil, na huyu Juraij alikuwa ni mtu mmoja katika wana wa Israil. Wakana yusalli, alikuwa anasali. Faatathu ummuhu, akaja mama yake akawa anamuita. Juraij yuko ndani ya sala, mama yake anamuita. Juraij akawa anajiuliza ndani ya nafsi yake, ummi am salati, niendelee na sala yangu ama nimuitikie mama yangu? Akaona aendelee na sala yake. Mama yake akakereka sana, akamwombea dua mbaya, akasema Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat, ewe Allah, kwa haya niliyofanyiwa na mwanangu, naomba usimchukue maisha yake mpaka umuonyeshe nyuso za wazinifu. Hii ni dua mbaya ambayo mama kaiomba, na dua ya mama au baba kwa maana mzazi ni duaun mustajab. Kwa hiyo wazazi wawe na tahadhari, wasiropokwe tu kwa kuwa wamekerwa na watoto wao. Dua zao watambue kwamba zinafunguliwa milango ya mbingu. Kweli maisha ya Juraiji yakaendelea. Ikatokea siku moja anaswali katika kibanda chake kidogo alichokijenga kwa tope. Fajaat imra'atun min albaghaya, akaja mwanamke mmoja katika hawa wanawake wazinifu, akawa anamtaka Juraij afanye naye zinaa. Faaba dhalik, Juraij akakataa. Yule mwanamke akatafuta mwanamume mwingine ambaye ni mchungaji wa wanyama, akazini naye, akabeba mimba, akajifungua mtoto. Alipopata mtoto akaona hapa wa kumsingizia ni Juraij. Akasema, jamani, huyu mtoto nimezalishwa na Juraij, baba wa huyu mtoto ni Juraij. Hii ikawa ni tuhuma kubwa sana kwa Juraij, arrajulul abid, mtu ambaye anajulikana kuwa ni mtu wa ibada, na ametuhumiwa kwa jambo ambalo litavunja heshima yake moja kwa moja. Juraij hakuwa na sehemu ya kukimbilia zaidi ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia njia ya as-salah. Fatawaddaa wa salla rak'atayn wa da'a Allah. Juraij akatawadha, akaswali raka mbili, kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akamkamata yule mtoto kichwa chake, akamwambia ya ghulam, man abuk, ewe kijana, baba yako nani? Faqala alghulam ra'i alghanam, Baba yangu ni yule mchunga mbuzi. Kwa hiyo kadhia ikawa imemalizika, Juraij akapata kutoa pumzi na Allah kamfariji na haya matatizo baada ya kuwa amejikurubisha kwa Allah kwa kuswali. Habari nyingine ambayo inasimuliwa vile vile na Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema dakhala Ibrahim qaryatan wa kana fiha jabbarun min aljababira. Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim, akiwa safarini na mama yetu Bisara, aliingia katika mji mmoja, mji ambao una mfalme dhalimu. Na mfalme huyu ilikuwa kawaida yake hakuna mwanamke mzuri atakayepita mbele yake salama, na alikuwa na watu wa kumpelekea habari kwamba leo kuna mwanamke fulani mzuri kaingia katika mji huu, anawaambia mleteni. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoingia katika huu mji, habari zake zikafika kwa huyu mfalme dhalimu. Akaitwa Ibrahim, akaambiwa huyu uliye naye ni nani? Akasema hadhihi ukhti, huyu ni dada yangu, yani fil iman. Kisha akamwambia mkewe Bisara kwamba nilichojibu wewe ni ndugu yangu katika iman, isije ukaulizwa jibu lako likatofautiana na jibu langu, na wewe sema hivyo hivyo. Huyu mfalme akafuata utaratibu wake, akawaamrisha wanajeshi wake wamlete yule mwanamke ambaye ni Bisara, na nia yake ni kumfanyia machafu, ni kumuudhi Bisara, ni kuivunja heshima ya Nabiyullahi Ibrahim. Bisara alayha salam hakupata sehemu ya kukimbilia kumuomba Allah amuondoshee matatizo yake zaidi ya kuswali raka mbili. Baada ya kuswali raka mbili akainua mikono akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma in kunta ta'lam anni amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadha alkafir. Ewe Allah, kama unajua na unajua kwamba mimi nimekuamini wewe na nimemwamini mtume wako na nimeilinda heshima yangu, nimeilinda tupu yangu isipokuwa kwa mume wangu, na kuomba ya Allah usinisalitishie huyu kafiri. Anasema mpokeaji wa hadithi anasimulia hali iliyomtokea huyu bwana, huyu mfalme. Anasema faghulidha hatta rakadha al-ardha birijlaihi, hali yake ikawa mbaya, pumzi zikaongeza kasi kama vile roho inataka kumtoka, mpaka akaanza kufurukuta, anaipiga ardhi kwa miguu yake. Kila anapomkaribia Bisara, hii hali ndio inazidi kuwa mbaya, mpaka akamwambia Bisara, niombee hii hali niondokee. Bisara akamwombea, akarudi kawaida. Akataka kumvamia kwa mara ya pili, likatokea lile lile tena kwa makali zaidi. Bisara akamwombea, hali yake ikarudi kawaida. Kisha akawaamrisha wanajeshi wake, akawaambia akhrijuha fa innama adkhaltum alayya shaytanan wa lam tudkhilu alayya insanan, mtoweni huyu mwanamke, huyu mliyeniletea ni shetani, si binadamu. Haya yote yametokea kama vile miujiza, lakini ni matatizo ambayo Allah anawakinga waja wake kutokana na matatizo hayo, na sababu kubwa ni as-salah. Ndio maana wanasema ahlul ilm, wa fi hadha alhadithi min alfawaid anna as-salata sababun adhimun lidaf'i almakruh. Na katika faida ambazo zimo kwenye hadithi hii ni kwamba swala ni sababu kubwa katika sababu za kumlinda mtu na makruh. Ndio maana kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazia ila salah, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaposibiwa na matatizo, sehemu ya kwanza anayokimbilia ni kwenye kuswali. Kwa nini swala? Kwa sababu swala ndiyo ibada pekee ambayo inamweka mja karibu na Mola wake, inamweka mja karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ndiyo njia pekee ambayo mja anapata mawasiliano ya moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana anasema alayhi salatu wasalam kutoka kwa Allah subhanahu, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, hii swala nimeigawa baina yangu na mja wangu nusu mbili. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. Mja anaposema ndani ya sala yake alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anamjibu kwamba mja wangu amenisifia. Na katika yale tuliyoelekezwa tunapokuwa ndani ya swala Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-iktharu min ad-du'a, ni kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana as-sala imekuwa sababun adhimun min asbabi daf'i al-bala. Asababu thani au al-ibadatu thaniya, ibada ya pili katika ibada ambazo ni sababu ya kuondolewa matatizo yetu, at-tahalli bimakarimi al-akhlaq, ni kujipamba na tabia nzuri, ni kujipamba na tabia njema kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa wallahi wa billahi wa tallahi, tabia njema ni sababu ya kuondolewa kwa matatizo, hata kama mwenye tabia njema si Muislamu. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia tukio lililomtokea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukio la kuteremshwa wahi kwa mara ya kwanza kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala radiyallahu au qalat radiyallahu anha, anasema Bi Aisha radiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhlu bighari Hira yatahannathu fihi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na kawaida kabla ya kuanza kuletewa wahi, anakuwa faragha katika pango la Hira, anafanya ibada kama tunavyotambua. Ulipofika wakati akajiwa na malaika wa wahi Jibril, yakatokea aliyotokea kwa mara ya kwanza, akafinywa vya kutosha, akapewa aya 5 za kwanza katika Suratul Alaq. Hii ilikuwa ni tukio ambalo lilimpa fadhaa sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akakimbilia kwa mkewe Bi Khadija binti al-Khuwailid radhiyallahu anha. Alipofika kwa Bi Khadija akamwambia, inni qad khashitu ala nafsi, nilichelea matatizo huenda yakanisibu. Kwa hiyo hebu cha kwanza zamiluni, zamiluni, nimetingishika sana, mwili wangu umejaa baridi, hebu nifinikeni. Baada ya Bwana Mtume kufinikwa na kutulia, akaanza kuelezea kile ambacho kilimsibu katika pango la Hira. Bi Khadija, angalia fiqhi aliyokuwa nayo, akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wallahi la yukhzika Allahu abada, na hapa kwa jina la Allah, Allah hawezi kukudhalilisha, Allah hawezi kukupa matatizo. Kwa nini? Akataja sababu ambazo kwa uono wake Bi Khadija ni sababu ya Allah kumlinda mja wake na matatizo, na hizi sababu alizozitaja zote ni sahihi kama wanavyoeleza ahlul ilm. Akasema Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, innaka latasilu rahim, nimesema huwezi kusibiwa na matatizo ya Muhammad kwa sababu katika mazuri ulionayo, innaka latasilu rahim, hakika wewe unaunganisha kizazi, unawajali ndugu zako, unawajali jamaa zako, watahmilu alkal, na unabeba uzito uliopo kwa watu. Mwenye shida unajitahidi kadri unavyoweza kumtatulia shida yake. Watuksibu almadum, lakini yule asiye nacho kama unacho unampa. Watukri dhaif, na vile vile una kawaida katika tabia nzuri ulizonazo ni kulisha wageni. Watuinu ala nawaibil haq, na unamsaidia yule ambaye amesibiwa na tatizo na ana haki ya kusaidiwa katika tatizo alilonalo. Wanasema ahlul ilm, hii ni fiqhi kubwa aliyokuwa nayo Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, na yote aliyoyasema ni haki. Na wallahi husnul khuluq, tabia njema ni sababu ya mtu kuondolewa matatizo yake, kama ambavyo Bi Aisha alilieleza hilo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akalikiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ثم أما بعد، العبادة الثالثة Min alibadati allati tadfa'u albala, ibada ya tatu katika ibada ambazo ni sababu ya mtu kuondolewa matatizo, kathratul istighfar, ni kukithirisha kumuomba Allah maghfira, kukithirisha kumuomba Allah msamaha. Alistighfaru sababun adhimun min asbabi daf'i albala. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allah subhana anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aitangaze bishara hii kwa umma, wama kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim, Allah hawezi kuwaadhibu hawa watu ili hali wewe bado ungali kati yao, baina yao. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, lakini Allah hawezi kuwaadhibu watu ambao wanamuomba maghfira. Aladhabu bala, la shaka kwamba adhabu ni balaa, adhabu ni majanga, adhabu ni matatizo. Kwa hiyo Allah subhana anatuelekeza katika aya hii kwamba miongoni mwa sababu za kuondolewa matatizo, kathratul istighfar, ni kukithirisha kumuomba Allah maghfira. La yazalu lisanuka ratban bil istighfar, ulimi wako usikauke kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Wa hadha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana yastaghfiru fil yawm 70 marra au 100 marra kama sahha anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayuha an-nas tubu ila Allah wastaghfiruh fa inni atubu ilayhi fil yawmi 70 marra, wa fi riwaya fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Kwa hiyo ulimi wako usikauke na alistighfar, ukitambua kwamba katika malipo ya istighfar, katika matunda ya istighfar ni daf'u albalai wa raf'iha, ni kuondolewa balaa na matatizo. Ndio maana anasema sahaba mtukufu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, amanani kana fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rufi'a ahaduhuma wa baqiya al-akhar. Amani mbili ama sababu mbili za amani zilikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Moja imeshaondoka, lakini nyingine bado ingalipo. Kisha akayasoma maneno ya Allah subhana, wama kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya amani ilikuwa ni uwepo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema yeye mwenyewe, ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, mimi ni sababu ya amani kwa masahaba zangu, mimi ni sababu ya amani kwa watu wangu. Ninapoondoka mimi, basi kitawafikia watu wangu kile walichoahidiwa. Na ndani ya aya hii Allah anatueleza wama kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim, Allah hawezi kuadhibu watu ambao wewe umo baina yao. Lakini sababu ya pili ya amani, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Allah hawezi kuwaadhibu watu ambao wanamuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukithirishe kuleta istighfar kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, kwani kufanya hivyo ni sababu ya kuondolewa matatizo mengi sana. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, amma al-adhab al-madfu'a fayashmalu al-adhab as-samawiyya wama yakunu min al-'abdi lianna al-jami'a sammahu Allahu adhaban. Anasema adhabu ambayo Allah atawalinda waja pale wanapokuwa na istighfar inahusisha adhabu ambayo inatoka kwa Allah subhana, lakini inahusisha vile vile adhabu ambayo inatoka kwa waja, kero, matatizo, udhia. Haya yote Allah atatulinda nayo pale ambapo tutakithirisha kumuomba Allah maghfira, pale ambapo tutakithirisha alistighfar. Ibada ya nne ambayo tunamalizia kwa mujibu wa muda, lakini vile vile kwa mujibu wa hii hali ya umeme ambayo imetukumba, Allah tunusuru. Ibada ya nne ni al-iktharu min as-sadaqa, ni kukithirisha kutoa sadaka. Wa hadha amrun mujarrabun thabata bidalili wa thabata bilaqli aidan. Kukithirisha kutoa sadaka ni jambo ambalo limefanyiwa majaribio kwamba ni sababu ya kutuondolea matatizo, ni sababu ya kutuondolea majanga. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika Idi, imma Eidul Adha au Eidul Fitri, baada ya kutoa khutba na kumaliza kuzungumza na wanaume, akaenda upande wa wanawake. Katika yale ambayo aliwaeleza, aliwaambia akthirna mina sadaqa, enyi wanawake kithirisheni sana kutoa sadaka. Fa inni raaitukunna akthara ahli an-nar, kwani nilipokuwa katika safari yangu ya Isra na Mi'raj, idadi kubwa ya watu wa motoni walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo ili muipunguze hii idadi, ili mjiondolee hili tatizo la kuwa nyinyi ndiyo namba kubwa ya wakazi wa motoni, akthirna mina sadaqa, kithirisheni kutoa sadaka. Na zimekuja riwaya nyingi, zimekuja hadithi nyingi zinazoelezea kwamba sadaka ni sababu ya kuondoa ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake. Sadaka ni sababu ya kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tumeona katika hadithi hii kwamba sadaka ni sababu ya kuondolewa matatizo ambayo labda kama si kutoa sadaka hiyo Allah subhanahu wa ta'ala engeli kuteremshia matatizo hayo. Wa fil akhiri, baada ya kutaja hizi ibada nne kama mfano, umuman alibadatu kulluha tadfa'u albala, ibada zote ambazo tumeamrishwa na Allah subhana tukizifanya itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuondolea matatizo fi dunya wa fil akhirah. Kwa lugha nyingine fupi zaidi, yoyote ambaye amesibiwa na matatizo ama anaona mbele yake kuna tatizo, kwa kwanza pa kukimbilia ni kwenye ibada, pa kwanza pa kukimbilia ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, yoyote ambaye atamfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo chaguo lake la kwanza anapokuwa na matatizo, bali hata kabla ya matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala atampa faraja na atamuondolea matatizo yake katika kipindi ambacho hakitarajii. Haitopendeza kama sitoyatilia mkazo maneno haya na tukio lililomtokea Nabiyullah Yunus ambalo sote tunalitambua. Nabiyullah Yunus alikuwa ni mwingi sana wa ibada, alikuwa ni mwingi wa kumtaja Allah subhana, alikuwa ni mwingi wa kumdhukuru Allah subhana, alikuwa ulimi wake haukauki kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatokea akasibiwa na matatizo, akamezwa na samaki, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika tumbo la samaki, Allah muondolee matatizo na amfariji. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Laiti Yunus asingelikuwa katika wale ambao wana kawaida ya kumtaja Allah, engelibaki katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Hii ikawa ni ushahidi tosha kwamba kumkimbilia Allah katika hali ya faraja na katika hali ya dhiki ni sababu ya kuondolewa matatizo ulionayo. Tunamwomba Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Napata tabu kuendelea kwa sababu wale ambao wako mbali na wananiona hakuna wanachokisikia zaidi ya kuona mdomo wangu unatingishika, na kwa maana hii tunaendelea kuwachosha bila ya kuwanufaisha. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.